Na hatimaye chama cha mpira wa miguu cha Geita Gerefa kimeingia mkataba na Suleiman Matola kwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa lengo la kuhakikisha anainua ipasavyo kwa lengo la kuhakikisha inapanda daraja, ambapo kwa sasa timu hiyo ya Gold Sport ipo katika ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Tupate simulizi zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha Gerefa Salum Kulunge amesema kocha Matola kwa uwezo alionao wa ufundishaji na mafanikio alionayo katika kuinua mchezo wa soka, huku akiwa na leseni kubwa ufundishaji wa soka hapa nchini Tanzania.
Naamini kabisa vile vile atatufikisha pale tunapohitaji sisi kufika. Kiu na hamu kubwa ya Wanageita ni kuhakikisha kwamba timu yao inaenda kucheza ligi kuu Tanzania Bara. Sasa hili ni jukumu ambalo Suleiman Matola leo amekabidhiwa.
Wadau wa michezo wamesema timu ya Geita Gold Sports ina uwezo mkubwa na kuwepo kwa kocha huyo mwenye utaalamu utaweza kuiinua timu hiyo kwa haraka.
Kwa nini tumemchukua Suleiman Matola? Tunaongoza ligi, lakini tuliona kwamba kulikuwa na maperevu kidogo katika benchi la ufundi. Kwa hiyo tukaona sasa basi tuongeze nguvu, lakini si kwamba tumemchukua kocha tu. Tumemchukua kocha na bado tumeshakaa na kocha, na tutaongeza nguvu katika players, midfield pamoja na baadhi ya wachezaji wengine ambao tumewachukua kutoka sehemu mbalimbali na wengine tutawapata kutoka Simba.
Naye kocha Suleiman Matola amesema wapenda soka wategemee makubwa zaidi katika tasnia ya soka.
Kikubwa zaidi ambacho mimi kilichonifurahisha na kuweza kuingia mkataba ni jinsi sera ilivyo katika timu hii. Inaonekana kabisa ni wazi kabisa wana nia nzuri ya kutaka kuipandisha hii timu na kwenda katika Premier League. Naahidi na mimi nitatumia uwezo wangu wote niliokuwa nao katika kufundisha mpira, kushirikiana na viongozi pamoja na benchi yote la ufundi kuhakikisha tunaifikisha timu pale Wanageita wanapopahitaji.
Joseph Mangilima, meneja mahusiano wa mgodi wa dhahabu wa Geita, amesema mgodi umedhamini milioni 300 kuhakikisha mchezo wa soka unakuwa na kuongeza tija kwa vijana ikiwa ni sehemu ya ajira.
Kubwa zaidi ambayo limetufariji sisi kama wawekezaji ni kuona kwamba uongozi wa timu umefikiri kwamba ipo haja ya kuleta mwalimu kwa ajili ya kuinua kiwango cha timu, na hii tayari ni dalili inaonyesha ya wazi kwamba viongozi wako makini na kweli wamenuia, wanadhamiria timu hii kuipeleka mbali.
Suleiman Matola alikuwa kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club ambapo kwa sasa amesaini mkataba wa mwaka mmoja na timu ya Geita Gold Sports. Salma Mrisho, Star TV, Geita.